Kwa majina naitwa Agustino Peter.
Ndio.
Kwa kawaida nilikuwa na tatizo ambalo nilikuja nalo hapa madhabahuni. Baada ya kufanyiwa deliver, basi nikaweza kuona mambo ya ajabu katika maisha yangu. Nilikuwa siwezi kutulia kwenye kazi. Kila kazi nilikuwa nikifanya, nilianza kuwa na dereva wa aisi hapa Arusha.
Ndio.
Kila nikikaa kwenye gari, nikifunga kazi, nikienda nyumbani nakuwa kama vile niko kwenye meli. Yaani mtu ambaye anaelea yuko baharini. Basi vile
Yaani unaona hivyo kwa njia ya ndoto au ilikuwaje?
ni kawaida kabisa, niko
Kawaida. Yaani kawaida unaona huko kwenye meli.
yaani najiona kama vile nabebwa na maji. Kwa hiyo naenda tu, lakini ni kama vile naelea fulani vile. Basi nikawa najiuliza ni kitu gani hichi, lakini nikiendesha magari mengine sipati shida.
Ah.
Basi nikaenda vile, nikaja siku moja hapa ukaniambia, baba, nahitaji kuonana na wewe kiofisi. Nikaondoka, sikupata muda wa kuweza kuonana na wewe kwa sababu niliacha namba za simu.
Ndio.
Nikaendelea na shughuli zangu hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikaacha ile kazi.
Ukaacha.
Nikaacha. Nikaenda kwenye ofisi nyingine nikafanya kazi ya huwa ni mtaalamu wa masoko. Nikaajiriwa kwenye kampuni moja. Nikafanya kazi kwa muda mfupi, nayo ile kampuni ikafilisika. Lakini baada ya kuja hapa mwezi wa 9 nikahudhuria,
Yaani ulienda kwenye kampuni wakiwa vizuri, alafu ukashangaa ikafilisika.
ndio ikafilisika.
Unaona shetani alivyo? Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus,
Wanaopigana na mimi network zao ziharibike leo.
those who fight their networks be destroyed today.
Basi namshukuru Mungu, nikawa naendelea pia, huwa nafanya shughuli za ufundi.
Aha.
Nikapata kazi maeneo ya Spanish, nikawa nafanya kazi kule, nikawa nahudhuria hapa kila nikitoka kazini siku ya Ijumaa lazima nije hapa. Siku ya Alhamisi nikawa nimeumia mkono.
Aha.
Nikaja hapa ukaniambia hakuna chochote unachoweza kukifanya bila kumtanguliza Mungu.
Ah.
Basi nikaendelea hivyo, nikajiuliza sasa nitamtangulizaje Mungu? Nikamwambia Mungu, kila nitakachokipata kwa sababu sijui chochote nitakutolea sehemu ya 10 ya pato langu. Kwa hiyo nikachukua vile vitendo, nikawa natoa fungu la 10, natoa hivyo hivyo. Juzi Jumatatu nikapigiwa simu na ile kampuni ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi. Wakanipigia simu wakaniambia sasa tunataka tuanze kazi. Na katika wafanyakazi wote tuliowaona ambao walifanya performance nzuri, wewe ndio namba 1 tunataka tukuchukue.
Baada ya kutii.
Baada
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Aha.
tukafanya kikao cha kwanza siku ya Jumatatu. Sasa ikabidi niache kule Spanish niingie sasa kwenye utaratibu mwingine. Tukafanya kikao cha kwanza, wakanipa majukumu, wakaniambia kwamba alikuwa ni mtoto wa mwenye kampuni pamoja na partner wake. Wakaniambia sasa wewe ni mmoja kati ya kampuni, hatuna haja ya kukuajiri, lakini wewe utakuwa ni mmoja wetu, kila kinachopatikana basi tutagawana.
Ah. Aha.
Nikamwambia ni sawa.
We, pigia Yesu makofi wewe.
You make a good clap for Jesus.
Unajua kuna nguvu ya kutii maelekezo ya nabii.
You know, there is the power actions of a prophet.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand?
Huwa nikiwaambia watu toa zaka, nisikilize.
When I tell people give up
Zaka ina kazi kubwa mbili.
tithe,
Sema moja.
say one.
Kazi ya kwanza ya zaka ni kuzuia laana.
First is to hinder curse.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand me?
Wangapi wananielewa?
How many understand
Lakini cha pili ni kuleta uhai wa nini?
to bring blood altar in your life?
Wa madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Angalia kinachotokea.
See what is okay.
Mpe Yesu Kristo makofi.
Make a good clap for Let me tell your neighbor, when called by a prophet, don't leave your phone numbers.
Nisaidie kumwambia jirani yako, ukiitwa na nabii usiache namba za simu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Aha.
Baada ya hapo wakanipa majukumu kwamba tunahitaji ukatafute wafanyakazi watakao kuwa chini yako. Nikatoka nikawasema sasa sijui nitapata wapi wafanyakazi. Lakini nikapiga simu kwa marafiki, wakanipatia wale wafanyakazi. Siku ya Alhamisi tulikuwa na kikao kingine. Kwa hiyo nikawasilisha wafanyakazi, na hivi tunavyozungumza Jumatatu tunataka kuingia kazini tuanze kazi rasmi.
Okay.
Lakini baba, kabla ya kuingia kazini, siku ya Ijumaa wakati najiandaa kuja hapa, niliota ndoto ya ajabu ambayo sikuweza kuitambua wala sikuweza kujua ni kwa sababu gani. Nafikiri kwa wengi wanafahamu mnyama anaitwa kakakuona.
Kaka kuona.
Basi nikiwa natoka upande huu kuelekea hivi, nikamuona kaka kuona.
Hebu niangalie. Umesema mnyama anaitwaje?
Kaka kuona.
Anaitwa kaka kuona. Kaka kuona ni mnyama wa namna?
Anasemekana ni mnyama wa bahati.
Okay. Sasa ngoja nikwambie mimi ninachokiona. Alafu ndio uendelee kueleza ndoto yako. Mimi namuona mganga ambaye yuko kijijini ameshika fimbo nyeusi na kaniki chekundu. Unanielewa eh?
Ndio.
Eh? Au niache kusema?
Should I stop saying?
Eh? Na huyu mganga anapofahamu kwenu vizuri sana.
This witch doctor knows your own place very well.
Sawa eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na leo jioni kuna kitu atafanya.
And today evening, there is something he will do.
Ndio.
Kuna kitu
There is
Atafanya.
atafanya against you, lakini mimi nitamtokea kabla hajamaliza kufanya
something that he will do. Kinyume na, but I'll appear unto him before he has done.
kile alichopanga kufanya. Endelea.
Keep on.
Wakati namfukuza yule kaka kuona ili niweze, kwa sababu ni kitu cha kwanza nilicho baada ya kumuona yule mnyama nilishangilia kwa furaha nikisema kwamba nimemuona mnyama wa bahati. Nikiwa nakimbia ili niweze kutoa angalau gamba lake, sikuwa najua kwa nini nilikuwa nataka kuchukua lile gamba. Akakimbia umbali wa mita kama 5. Ghafla akatokea mganga upande wa juu. Yule kaka kuona akageuka akanitazama, na yule mganga akageuka akanitazama. Alikuwa ameshika ana fimbo mbili na vitambaa viwili vyeupe, kimoja cheusi na kimoja cheupe, baada ya kufungua tu kile alichokuwa amebebea mganga.
Na vitambaa? Nani?
Basi yule kaka kuona alipogeuka kuniangalia akawa anabadilika rangi zote za duniani tunazozifahamu. Kwa hiyo akawa yule kaka kuona anarudi nyuma, kichwa chake kikawa kinageuka rangi tofauti tofauti, na yule mganga akawa ananihoji ni kazi, nyota au biashara. Kwa hiyo sikuweza kumjibu kitu chochote, nikawa nimebaki tu, shida yangu ni kaka kuona. Kwa hiyo nikawa nimeishia pale. Kwa bahati mbaya kuna mtu aligusa kitu ndani, basi nikawa nimeishia pale, sikuweza kuendelea tena na ndoto.
Niwaambie ukweli.
Should I tell you the truth?
Hii inaitwa,
This is called.
hii fimbo kazi yake niseme ama niache?
This road is duty. Should I say it or not?
Ndio maana hiyo operation leo.
That's the meaning of this operation.
Yoyote aliyeiba nyota yako,
Whoever that has stolen your star.
kaka kuona anasimamia maono alionayo. Sawa eh? Na huyu mganga kazi yake na kusudio lake kufanya anachotaka kufanya leo jioni
And these witch doctors who have the purpose to do what they want to do this evening
ni kuidivert
is to
nyota ya huyu mtu.
divert his star.
Sasa kabla hajamaliza kazi yake, mimi nitakuwa tayari nimemaliza.
Now before we finish this work, I'll be done already.
Si ndio?
Are we together?
Mwambie jirani yako jipange.
Tell your neighbor.
Angalia vinasema hata kabla sijaanza kazi.
They speak before.
Hivi vitu ndio nataka nishughulikie.
These are the things
Yaani yoyote aliyeuza kesho yako, maono ni kitu chochote kinachohusiana na kesho.
that vision is anything that concerns tomorrow.
Angalia, yeye tayari anaenda sehemu fulani, lakini jamaa anataka kufanya yake.
See, he's going to a certain, but this doctor
Hebu sema fimbo yoyote iliyowekwa mahali popote na waganga ifuatiliwe na moto.
say any stick that has any place by the witch, let it be followed up by make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Sikiliza, wewe usiogope kitu chochote, kwa sababu kitu cha kwanza kabla hajatekeleza chake leo jioni, unanielewa?
Do not be scared of anything, because the first he has fulfilled his own evening.
Mimi tayari nitakuwa nimeshamtokea,
Already I'll be there.
kwa sababu kesi ya huyu haimuhusu yeye, inanihusu mimi.
It does not concern him. It concerns me.
Sema amen.
Say amen.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kwa sababu ameshakuwa kwenye madhabahu ya nani?
Because already
Na amekubali kutii maelekezo anayopewa na prophet.
he has to obey the instruction.
Sasa haya mafuta ni muhuri, ni sign ya Prophet Jackson, si ndio?
Now this anointing is the stamp, signatory of Prophet Jackson.
Na huu muhuri ni wa kusaini nini?
And this stamp is
Ni wa kukusaini wewe kwamba ni halisi kabisa na ni halali kwenye ofisi yako.
are right and real,
Si unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Na utakuwa na maajenti mikoa yote Tanzania.
and you'll be having agents in all regions of.
Amina.
Sijui ananielewa huyu.
I don't know if he understands me.
Lakini uwe mnyenyekevu na mtii.
But be humble and obedient.
Amina.
Sawa, fanya kazi kama ya kwako.
Amina.
Do the work as if
Umeelewa vizuri? Usiwahi kufanya kazi kama mtafuta nini?
never do work.
Pesa. Wewe huyu mganga niachie.
Amina.
Leave this witch.
Sio, unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Unapajua Dar es Salaam?
Do you know the wrestler?
Napajua.
Unapajua vizuri eh?
Do you know
Ndio baba.
Ya, kuna mtu yuko kule anafanya kazi na huyu mganga na anakufahamu vizuri sana.
there's a person working with witch doctor. This person knows you very well.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Amina.
Yaani ingekuwa sio kidogo ningemwambia, na nikimwambia ni nani atazimia hapa.
If I tell him who he is,
Mwambie jirani yako kuwa makini na nyota uliobeba.
tell your neighbor big with the start.
Sio kila mtu anapenda.
Not everyone.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Amina.
Kuna watu wanatamani kufanya vitu vikubwa na hawana uwezo wa kufanya.
There are people to do great things, have the ability.
Wakienda kwa waganga, wewe mwenye uwezo ndio utakuwa mboga yake.
When they go to the doctor, you the ability, you will be there.
Unaelewa vizuri? Peana mic. Sogea hapa. Baba, kwa jina tukufu la Kristo na kwa mamlaka ulionipa duniani,
Father, by the glorious name of Jesus, with the authority given on me, this anointing
mafuta haya ni muhuri wa moto wa kumthibitisha mtu huyu katika position yake.
as a stamp of fire to establish this person
Simama.
in his position,
Na kwamba hakuna silaha yoyote ya uganga popote pale walikosimamisha itakayokuzuia wewe.
that there is no any weapon of witch doctor, wherever place they stand, that will hinder you.
Nenda. Kila alichofunga kwenye sayari ya maisha yako nimeiharibu.
That you are blocked in the system of life.
Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Njoo hapa. Kwa makini na nilichokuambia, sawa? Nenda kachukue hapo pale, alafu kumshukuru Mungu.
Be careful. Go take an effort and thank God.
Leo unasikia mtu amejenga nyumba ghafla amekufa.
Find a person that house and die.
Kwa sababu kuna viumbe havitaki na haviko tayari kuona matokeo mazuri yanatokea katika maisha yako.
Because there are creatures who are not ready to see good results of
Sema Yesu nitetee.
Say Jesus fight.
Yesu nitetee.
Si umuongezee Yesu makofi mazuri ya kutosha.